Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.
Yes, mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani bana, ni siku nyingine tumekutana hapa kwa ajili ya kujuzana updates tofauti tofauti za kiburudani. Ehe, na leo kwenye Celebrity Angle bwana, nina story kutoka kwa mwigizaji wa filamu nchini Tanzania ambaye anafanya poa sana, anafahamika kwa jina la Rose Ndauka. Rose bana, design kama amekuja kuwashtua wanadada bwana kwamba kuna umri ukifika inabidi ukae chonjo. Sasa ni miaka mingapi ambayo umri ukifika kwa mwanadada inabidi uhakikishe kwamba unakuwa unakaa chonjo kwenye masuala mazima ya kimahusiano? Kabla sija kujuza ni kitu gani ambacho Rose Ndauka amekizungumza bwana, nikukumbushe kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Sasa najua bwana, kwa Tanzania swala la ndoa ni gumzo sana yani kwa Tanzania linapokuja swala la binti kuolewa, I say, yani kwa Tanzania ni gumzo sana. Sijui kama ni Bongo peke yake au hata nchi nyingine, kwa sababu huku kwetu mtu kuolewa ni habari na usipoolewa pia ni habari. Yani kwamba ikifika miaka 40 mtu hajaolewa, watu wanaona sasa wewe vipi bwana, shida ni nini? Sasa moja kati ya hawa watu ambao inaonyesha wazi kwamba na wao huwa wanashangaa swala la umri. Msichana ukifika labda miaka kadhaa hajaolewa kwake inakuwa ni habari pia. Ni mwanadada Rose Ndauka. Kupitia ukurasa wake wa Twitter ametweet jambo ambalo limeleta tafrani sana kwenye mitandao ya kijamii yani. Sio tafrani hiyo unaweza kuifikiria kama ya Ukraine na Russia, hapana, ila hii hapa ni kama mjadala mzito sana. Rose Ndauka bwana amewasanua au amewakumbusha wale madada ambao wanapenda sana kuingia kwenye mahusiano lakini wanakuwa hawana umakini. Amewakumbusha kwamba inabidi uwe makini sana na suala zima la umri, na yeye anaamini kwamba ikifika miaka 27 mwanadada inabidi uache kuingia kwenye mahusiano ambayo ni mahusiano ya mradi tu, ila inabidi utafute mtu ambaye atakuwa na malengo na wewe kama mwanadada. Sasa tweet yake bwana anasema kwamba ewe binti, ukishajiona umefikisha miaka 27, achana na mambo ya kutafuta boyfriend, tafuta mume aje kujitambulisha kwenu, akuvishe pete, akuoe. Sasa hiyo issue bana design kama ikawaibua watu wengi sana kwenye mtandao, kwa sababu hiyo hapo Twitter ameichukua kaipeleka pale kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa unajua tena Bongo bwana, hakuna jambo dogo. Watu wa comment nao wakajaa pale wakawa wanasema Rose Ndauka vipi bwana? Moja kati ya mastaa ambao wamekuja kadrop comment zao pale ni pamoja na Rosa Ree. Huyu hapa ni mwimbaji wa muziki wa hip hop Tanzania, na yeye pia bwana siku za nyuma nyuma hapo alionekana akivishwa pete na mchumba wake, lakini wao baadaye naye alithibitisha pia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba bana hivi sasa yupo single. Kwa maana yake ni kwamba aliachana na mshikaji ambaye alimvisha pete. Kwa hiyo naye design kama ameguswa sana na kitu ambacho Rose Ndauka amekiposti. Yeye binafsi anasema kwamba anaweza kuja akuvishe pete na bado akutende na akuache. Kutafuta mume isiwe focus, bora kutafuta pesa tu, mambo mengine yanakuja kwa muda wake. Bana, Rose Ndauka naye akajibu, akawa amemjibu Rosa Ree akamwambia kwamba wewe uliwahi, ulipaswa kumsubiri mwanangu mkwe. Sasa mwingine anaitwa Idi Pendo, yeye anasema kwamba ni kweli kabisa, lakini si mpaka apatikane huyo wa kukubali kuja kwenu kukuvisha pete na kuoe. Yeye anakubali kwamba ni kweli bana, miaka 27 design kama umri unakuwa umeenda sana, lakini inabidi kwanza apatikane huyo mtu. Mwingine ni @melanin_v, yeye anasema kwamba si ndo mpaka wawepo, anti yangu mpaka leo hajapata na ana miaka 30. Mume ni baraka tu kwa Mungu. Mwingine anaitwa Jacqueline 98, majina ya Instagram hayo bwana. Anasema kuolewa ni bahati Rose, kwani wewe uliolewa ukiwa na miaka mingapi? Kikubwa waombee tu wale ambao hawajaolewa wapate nafasi hiyo. Lakini mwingine anaitwa Fina _Jolijo, yeye anasema kwamba kilele cha mafanikio cha mdada wa Kiafrika, bebi niowe mwenzio niheshimike.
Alafu akawa kama kacheka sana, yani kwamba anaona kwamba Bongo, yani Afrika, yani mwanamke anaona kuolewa ni kama heshima sana, yani unaona bana, na anaona kama ndio kilele cha mafanikio. Bana, da noma sana hii issue bana, imekuwa noma sana yani imekuwa kubwa na imewagusa wengi sana. Wewe binafsi unasemaje kwanza, yani kuhusiana na issue kwamba ni kweli mwanamke akishafikisha miaka 27 inabidi aanze kukaa chonjo kwenye masuala mazima ya kimahusiano? Wewe una mtazamo gani bwana? Weka hapo maoni yako kwenye kidude cha comment hapo ili tuone inakuwaje. Unaungana na Rose Ndauka au na wewe unampinga kwamba bana acha ikifika miaka 27, 28, 29 kwa mwanamke hajaolewa sawa? Au unaona kwamba hiyo ni kesi na nini? Mambo yatakuwa fresh sana ise. Lakini pia usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini, mambo yatakuwa fresh kabisa. Wa kwanza kupata taarifa zetu na hiyo itakaa mpango bwana, au sio bwana? Yeah.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.